بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tuendelea na kuvizungumzia vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani Quraidha, vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita Mayahudi wa Bani Quraidha kwa sababu ya khiana walioifanya katika Ghazwatul Ahzab ama Ghazwatul Khandaq, walipovunja mkataba baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ahitaji kunusuriwa, na kulingana na mkataba walioandikishana ilikuwa ni wajibu juu yao kusimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakafanya khiana na wakajaribu mpaka kuwavamia wanawake na watoto wa Waislamu, na mengi katika yale ambayo waliyafanya mpaka kumtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulifikia baada ya Mayahudi kutoka na kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hukumu ikaegemezwa kwa sahaba Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah. Na sahaba Saad akahukumu kwa hukumu ambayo ni ya uadilifu sana, inayolingana na hao watu walivyo. Akasema, fa inni ahkumu fihim an yuqtala ar-rijal wa tusba adh-dhurriya wa yuqsamu al-amwal, mimi nawahukumia hawa kila mwanamume auawe na wanawake na watoto wachukuliwe watumwa kwa Waislamu, na mali zao zigawanywe baina ya wale waliokuja katika vita vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunga mkono hukumu hii ya Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, bali na kusema laqad hakamta fihim bihukmi Allahi min fawqi sab'i samawat, umewahukumu hawa kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kutoka mbingu ya saba. Na ikajulikana kuna khiana kumbe nyingi sana ambazo Mayahudi walikuwa wamezifanya dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, mpaka katika kujiandaa kisilaha kisawa sawa tayari kuwamaliza Mtume sallam na masahaba wake. Baada ya hukumu hiyo kupita, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahubisat Banu Quraidha fi dari binti al-Harith imraa min Bani an-Najjar, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wachukuliwe wote wale ambao hukumu yao ni ya kuuawa, wakafungwe katika nyumba ya binti al-Harith ambaye ni mwanamke katika kabila la Bani Najjar.
Wahufirat lahum khanadiq fi suqi almadina, kisha kukachimbwa mahandaki, mashimo makubwa katika soko la Madina. Thumma amara bihim faja'ala yadhhabu bihim ila alkhanadiq arsalan arsalan وتضرب في تلك الخنادق أعناقهم, ikawa waletwa makundi kwa makundi mpaka kwenye yale mashimo, kisha mmoja mmoja akatwa kichwa, kichwa chini atupwa ndani, kichwa wote kakatwa vichwa mmoja mmoja. Kuna wale ambao walikuwa wamebakia kule, kishapelekwa kundi alirudi, pelekwa kundi la pili alirudi. Faqala man kana ba'du fi alhabs li ra'isihim Ka'b ibn Asad, mmoja katika wale wafungwa akamwambia kiongozi wao Ka'b ibn Asad, ma tarahu yasna'u bina, hivi waona huyu bwana yatufanya nini? Manake wamefungiwa, ajui wafanywa nini. So huyu bwana yatufanya nini? Naona watoka toka. Faqala afi kulli mawtinin la ta'qilun, yani nyinyi kila mahali hamna akili nyinyi, kila pahali nyinyi mnataka muelezewe. Pia hapa hamfahamu mkubwa wao ongea, kila mahali nyinyi hamna akili. Ama tarawna ad-da'i la yanzi'u wadh-dhahibu minkum la yarji'u, amuone huyu anayekuja yuwabeba tu, hawachi watu, na anayekwenda harudi tena hapa. Maana yake ni nini? Huyu bwana anayetuchukua hapa yuwachukua tu, kila saa beba wawili watatu, haya watu wapelekwa makundi makundi, na anayekwenda harudi. Nyi muona maana yake nini? Huwa wallahi alqatl, kila anayekwenda enda katwa kichwa, katwa kichwa basi kushi. Hilo pia hamlifahamu. Wakanu ma baina 600 ila 700 faduribat a'naquhum, walikuwa takriban kwenye 600 mpaka 700, wote wakakatwa vichwa, wote, kabila mzima. Na Mayahudi ile hawajalisahau. Ukiona ukatili wa Mayahudi dhidi ya Waislamu katika mambo ambayo yanaopelekea ni kama haya, wakumbuka mengi huko nyuma, ingawa yalifanywa kwa khiana walizozifanya wao, na kuonyesha chuki mbaya walizokuwa nazo Mayahudi dhidi ya Mtume sallam mpaka leo, na dhidi ya masahaba Mtume sallam, dhidi ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia hii aliwamaliza wale majoka wa khiana mmoja mmoja, alladhina kanu qad naqadhu almithaq almuakkad, wale ambao walivunja ahadi, ambao walichukua ahadi iliyotiliwa mkazo sana, haswa katika wakati wa vita. Waawanu alahzab ala ibadati almuslimina fi ahraj saa kanu yamuruna biha fi hayatihim, wakasaidia yale makabila yaliyokuja kumpiga vita Mtume sallam katika vita, katika wakati ambao ni mzito sana wa Mtume sallam na masahaba. Wakanu qad saru bi'amalihim hadha min akabiri mujrimi alharb, war criminals wakubwa walikuwa ni wao. Na hii ni sheria iko, watu muna mkataba wa waongojea nyinyi wakati wa vita wageuka, na kulikuwa na mikataba ambao wameandikishana kunusuriana. Kwa hivyo walikuwa yastahiquna almuhakama wal-i'dam, kwa stahili wahukumiwe kifo tu. Ni kama vile leo, na sheria hizi zipo mpaka leo, au kanuni zingine zimewekwa mpaka leo, kuwa mtu akifanya jambo fulani, hata kama alikuwa ni kiongozi wa nchi, ahukumiwa kwenye mahakama ya ulimwengu, sio? Kisha hukumu yake aambiwa huyu afanyweje? Auawe.
Auawe. Lakini tuona wanaohukumiwa kuuawa ni viongozi wa nchi za Kiislamu tu. Sijaona mimi, sijui, labda nyinyi mwajua zaidi, mwangalia habari wengine, mtupe habari. Tuona watu kama nchi ni ya Kiislamu, basi mara nyingine huwa yuwashikwa yule mtu ahukumiwa kifo ama kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha. Hii ni hukumu ambayo ipo. Waqutila ma'a haula'i shaytanu Bani Nadhir, kuna shetani mmoja wa Bani Nadhir, ahadu akabiri mujrimi ma'rakati al-harb al-ahzab, mmoja katika mijitu miovu kabisa ambao ndio waliochochea vile vita vya Ahzab, Huyay ibn Akhtab. Huyu yeye alikuwa ni katika kabila la Banu Nadhir, si katika kabila la Banu Quraidha. Na huyu ndiye babake Safiya Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Safiya binti Huyay, huyu ndiye babake. Na Safiya ambaye ni mke wa Mtume sallama, Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, alikuwa ni katika Mayahudi asli yake. Lakini huyu ni Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, zawja an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Baba yake shaytanu min ash-shayatin, muovu kweli kweli. Na yeye ndio aliyeshika bendera ya kuenda kuhamasisha Makuraish na makabila ya Ghatafan kusimama dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكان قد دخل مع بني قريظة في حصنهم حين رجعت عنهم قريش وغطفان. Mwakumbuka vizuri kuwa alivyokuwa akimshawishi Ka'b bin Asad ambaye ni kiongozi wa Banu Quraidha kuwa avunje mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ikiwa makabila ya Makuraish na Ghatafan watarudi, basi mimi nitaingia na wewe katika ngome yako, ikiwa ni kuuawa na sote tuuawe. Kwa hivyo ilikuwa ni ahadi ya ameahidi. Na naam, wafaan li Ka'b ibn Asad bima kana ahadahu alayhi, ile ahadi aliyomwahidi Ka'b bin Asad akamtimizia, akaingia pia ndani. Falamma utiya bihi wa alayhi hullatun qad shaqqaha min kulli nahiyatin biqadri unmulatin, alipoletwa nguo yake kila mahali ameitoboa toboa kama hivi, saizi ya kidole. Unajua kwa nini ameitoboa toboa kila mahali nguo yake? Lialla yuslabaha, ili asije akapokonywa akifa. Aona jamaa wataka ile nguo yake. Yani jamaa bakhili pumbavu ili kweli kweli, limefikia hali kama hii, eti atoboa toboa nguo yake ili hata akifa pia ile nguo yake isimfae mtu baada yake. Akaletwa pale, majmu'atun yadahu ila unuqihi bihablin, akiwa amefungwa mikono yake kwenye shingo yake na kamba amefungwa. Qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana kabla ya kuuawa akamwambia Mtume sallam, ama wallahi ma lumtu nafsi fi muadatika, wallahi mimi sijilaumu nafsi yangu kufanyia wewe uadui, yani simpendi. Amwambia Mtume mimi sikupendi wewe na wala sioni kulaumu nafsi yangu kufanyia wewe uadui. Walakin man yughalibu Allah yughlabu, lakini anayetaka kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala atashindwa. Mimi ndio nafanya hivyo, sababu yajua ni mtume wa Allah, hana shaka kuwa huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Thumma qala, kisha akawaangalia wenzake wale aliowatia katika shimo la kenge, akawaangalia akamwambia, ayuha nnas la ba'sa bi amri llah kitabun wa qadarun wa malhamatun katabaha Allahu ala bani Israil. Ndio tushaandikiwa hivi Mayahudi bwana, tumejaaliwa tutauawa, tutakwenda tu. Thumma jalasa fadhuribat unuqu, akakaa chini kakatwa kichwa. Huyo akaenda. Shetani mwingine huyo pia kawasha kwenda. Waqutila min nisaihim imra'atun wahida, katika wanawake aliuawa mmoja.
Kanat qad tarahat ar-raha ala Khallad ibn Suwaid radhiyallahu anhu faqatalathu. Huyu mwanamke alimwona sahaba Khallad ibn Suwaid akipita, akamrushia jiwe kwa juu, jiwe lile la kusaga lile, akamrushia jiwe la kichwa yule sahaba alikuwa yupita, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Kwa hivyo na yeye pia akachukuliwa. Wanawake hawakuuawa isipokuwa huyu mmoja peke yake, sababu alimuua mmoja katika masahaba. Faqutilat li ajli dhalika. Wakana qad amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqatli man anbata, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameamrisha kila ambaye ashaanza kumea nywele katika sehemu ya siri aanze kuauawe, yani kila aliyebaleghe, kila ambaye amebaleghe akawa ni mwenye kuuawa. Wataraka man lam yumbit, na yule ambaye bado akamwacha. Katika wao akawa mmoja anayejulikana kama Atiya al-Quradhi radhiyallahu anhu, faturika hayyan fa aslama walahu suhba. Huyu ni katika masahaba, sababu alipoachwa akasilimu radhiyallahu anhu wa arda. Wastawhaba Thabit ibn Qais Az-Zubair ibn Bata au Bata, Yahudi lojina. Huyu sahaba akaomba yule apewe asiuawe. Huyu sahaba akamuomba yule Myahudi na familia yake wasiuawe, wa ahlahu wa malahu. Wakanat lizubair yadun inda Thabit, kwa sababu huyu Thabit, angalia vile watu walikuwa wakiheshimu mtu aliyewafanyia hisani. Alikuwa amefanyiwa ihsani na huyu bwana Myahudi Az-Zubair, amemfanyia ihsani, akataka kumlipa ile ihsani aliyomfanyia. Si mtu yoyote, ni Myahudi, lakini amemfanyia ihsan, akamuomba Mtume salama, huyu mwache na familia yake na mali yake niwachie mimi, nipe mimi, usimuue. Fawahabahum lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akampa, akamwambia wachukue, wataka wachukue. Faqala lahu Thabit ibn Qais qad wahabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayya. Thabit bin Qais akamwambia, angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenipa wewe na watoto wako na mkewe zawadi yangu, maanake sasa ni watumwa. Wa wahaba li malak wa ahlaka fahum lak, na mali yako na mimi bwana ninakuachia wewe, nakuacha huru, nenda wewe na mkeo na watoto wako na mali yako, nishakuachia, nilikuwa nimepewa mimi lakini mimi nawacha, ili kumlipa ule wema aliyomfanyia. Faqala Zubair baada an alima bimaqtali qaumihi, yule Myahudi akaona baada ya kujua kuwa wenzake wote wameuawa, akamwambia huyu sahaba Thabit bin Qais, sa'altuka biyadi indak, na kuomba kwa ile fadhila nilionayo juu yako, ya Thabit, ewe Thabit, illa alhaqtani bil ahibba, na mimi pia nipeleke kwa wale vipenzi wangu, yani wale makafiri wenzangu wale na mayahudi wenzangu, mimi pia nipeleke huko huko. Waambiwa kuna mahali kuitwa Jongomeo, si Jongomeo kwa adhabu. Jamaa wakisema Kiswahili sema amekwenda Jongomeo. Jongomeo wapi? Unaona ni Kisauni, si kama ni wapi hapa? Kule enda kwenye adhabu ni kufur. Wale wameuawa katika kufuru, sema nipeleke kule kule. Aliposema hivyo ni kama Thabit amwambia dhalika ma kunna nabgha, fadharaba unuqa, kamkata kichwa, anenda. Walhaqahu bil ahibba min alyahud, akampeleka kwa vipenzi vyake mayahudi wenzake, pia anenda, wewe wasamehewa tena na wenzako wamekatwa vichwa, pia jeuri juu. Nenda, mkewe nitamchukua mimi na watoto wako nitawachukua mimi, na mali pia zitakuwa zangu. Alhamdulillah. Wastahya Thabit min walad az-Zubair Abdurrahman ibn az-Zubair fa aslama wa lahu suhba, na mtoto wake aitwa Abdurrahman huyu Zubair Myahudi akasilimu na ni katika masahaba. Wa aslama minhum tilka al-layla nafarun qabla an-nuzul, kabla ya kutoka kuna wengine walisilimu, kuna wengine katika Mayahudi walisilimu.
Fahaqanu dimaahum wa amwalahum wa dhararihim. Huyu Mtume sallama hawa waliosilimu hakuwagusa, wakatoka na wake zao na watoto wao na mali zao, hakuwafanya kitu sababu wamesilimu. Na hii ilikuwa ni njia sahali sana, waliambiwa njia na Ka'b bin Asad, tusilimuni jamaa, tukisilimu tutaachiliwa, tutofanywa lolote. Wakasema hatuwezi kuacha hukumu ya Taurat na kumfuata huyu bwana. Lakini wako werevu ambao walisilimu na wakawa katika masahaba, na Mtume sallam akawasamehe, hakuwafanya kitu. وخرج تلك الليلة عمرو ابن سعدي وكان رجلا لم يدخل مع بني قريظة في غدرهم برسول الله صلى الله عليه وسلم. Huyu Myahudi Amr ibn Sa'di yeye alikataa kumfanyia khiana Mtume sallam. Katika kabila lote alijitoa, siwezi mimi kufanya khiana na jambo ambalo tumechukua ahadi. Kwa hivyo akatoka ule usiku aenda zake. Faraahu Muhammad ibn Maslama qaidul haras an-nabawi. Muhammad ibn Maslama ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa kikosi cha Mtume sallam alichokiweka kwa ulinzi sehemu hiyo, akamwona. Fakhalla sabilahu hina arafahu, alipomjua akamwacha kwa sababu hayuko katika khiana. Falam yu'lam aina dhahaba, huyu kisa chake kikaishia hapa, hajulikani alikwenda wapi, alitoka kaenda zake hakuonekana tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawanya mali ya Bani Quraidha baada ya kutoa khumus. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Kwa hivyo khumus ikawekwa kando, kisha kilichobakia akakigawanya Mtume sallam baina ya mujahidin. Wastafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi min nisaihim Rayhana binti Amr ibn Khunafa. Huyo akamchagua Mtume sallam akawa yuko naye. Faashat fakanat indahu hatta tufiya anha wa hiya fi milkihi, akaishi mpaka Mtume sallam akafariki akiwa yuko chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuna riwaya ya Al-Kalbi rahimahullah annahu sallallahu alayhi wasallam a'taqaha wa tazawwajaha, Mtume sallam alimwachilia huru akamuoa radhiyallahu anha katika mwaka wa 6, na alifariki wakati wa kurudi baada ya hajjatul wadaa, kabla ya kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma tamma amru Quraidha ujibat da'watu al-abd as-salih Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu. Baada ya kumalizana na Banu Quraidha, Allah akawa ametakabal dua ya mja wake mwema Sa'd ibn Muadh radhiyallahu anhu. Tulitangulia kutaja kuwa Sa'd ibn Muadh aliposikia kile walichokifanya Mayahudi akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri abakie mpaka amfurahishe macho yake kile watakachowafanya Mayahudi wa Bani Quraidha. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatakabal dua yake. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد ضرب له خيمة في المسجد ليعوده من قريب. Na Mtume sallam alikuwa amemwekea hema pale msikitini, akalazwa pale amtizame ili aweze kumtembelea akiwa karibu pale kila wakati. Falamma tamma amru Quraidha intaqadat jirahatuhu, yeye aliomba dua kuwa kishamalizana nao ule mshipa utoe damu afe, iwe ni sababu ya yeye kuondoka. Na naam, ule mshipa ukakatika ukawa watoa damu nyingi sana, nyingi sana. Na Aisha radhiallahu anha akaeleza kuwa mpaka kulikuwa na khema karibu yake la baadhi ya watu katika Bani Ghifar, ile damu ikafika mpaka kwenye khema la pili, namna ilivyokuwa yaruka, mpaka wale wakawa walalamika wasema, ya ahla alkhayma ma hadha alladhi yatina min qibalikum, kitu gani kiyaruka mpaka huku kwetu? Kumbe ni damu. Faidha Saad yaghdu jurhuhu daman, ni jeraha lake likawa latoa damu. Famata minha, akafariki radhiyallahu anhu arda, Baada ya kumalizana na Banu Quraidha. Wa fi sahihain عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ. عرش يا الله ilitetemeka kwa kifo cha Saad ibn Muadh, ta'dhiman li sha'ni Saad radhiyallahu anhu wa arda, kwa sababu alikuwa si mtu mdogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وصحح الترمذي من حديث أنس قال: لما حملت جنازة سعد بن معاذ، جنازة سعد بن معاذ lilivobebwa، قال المنافقون: ما أخف جنازته، ni hafifu lilioje jeneza lake huyo mtu. Na hapa kabla ya kuendelea mbele, kuna khurafa ambayo yaenea baina yetu kuwa jeneza likiwa jepesi basi yule mtu ni mtu mwema, na jeneza likiwa zito basi yule mtu ni mtu mwovu. Hakuna sababu ya uzito wa jeneza au wepesi isipokuwa saizi ya mwili wa yule mtu aliyebebwa pale ndani. Ikiwa ni mzito jeneza litakuwa zito, na ikiwa ni mwepesi jeneza litakuwa jepesi. Ama kusema ona jeneza vile jepesi, yule bwana mtu wa peponi bwana. Pengine labda katika yale maradhi yake alikata mwili mpaka akakonda kabisa. Sasa huyo watarajia jeneza liwe zito vipi sasa, na amekonda kabisa? Hii ni katika khurafa, ni katika mambo ya kikhurafi khurafi ambayo si ya kweli, lakini hili ni la kweli. Saad jeneza lake lilikuwa jepesi mpaka wanafiki wakaanza kusema mbona jeneza lake jepesi? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana akamwambia, innal malaikata kanat tahmiluhu, malaika walikuwa wakibeba jeneza ya Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa arda. Katika hisari ya Bani Quraidha aliuawa mmoja peke yake katika Waislamu, Khallad ibn Suwaid, ambaye tulimzungumzia yule mwanamke wa Kiyahudi alimtupia jiwe. Na kuna kisa ambacho hatukukimaliza cha Abu Lubaba radhiyallahu anhu, ambaye ndiye wa kwanza katika masahaba aliyeitwa na Mayahudi ili wamshauri kuhusu kutoka kwenda kwa Mtume sallama chini ya hukumu yake. Walipomwambia waona tutoke kwa Mtume sallam atuhukumu, akawaambia naam, kisha akawaishiria kwenye shingo yake kuwa mwenda kufanya nini? Kuuawa. Huyu sahaba alijua kuwa amefanya khiana, akatoka akaenda akajifunga katika nguzo ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alibakia pale siku sita, siku sita yuko pale. Tatihi imraatuhu fi waqti kulli salatin fatahmiluhu lis-salah, au afwan fatahulluhu lis-salah. Mkewe alikuwa akija katika kila swala akimfungua aende akaswali, tawadha iwaswali. Thumma yaudu fayartabitu biljid'a, kisha yarudi pale pale yajifunga kwenye nini, ile nguzo, mpaka aje kumfungua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma nazalat tawbatuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saharan wa huwa fi baiti Ummi Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ummi Salama, akashuka wahi kuwa tauba yake imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa masahaba walikuwa wapendeleana kheri sana, masahaba walikuwa wakipendeleana kheri na wafurahi mwenzao akipata kheri. Na wengi wetu tunajua kisa cha Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu na tauba yake kukubaliwa, kuwa alikuwa nyumbani kwake kwenye sath albayt juu. Masahaba waliposikia aya zimeshuka kwa ajili ya tauba ya Ka'b bin Malik, kila mmoja alikimbia atakayende awe wa kwanza kufikisha zile salamu na bishara njema kwa nani? Kwa Ka'b. Kuna mmoja akakimbia na farasi mpaka juu ya jabali, si watu wakimbia kwa chini, yeye akapiga ukelele kwa juu, abshir ya Ka'b, kwa juu kule. Asema jamaa wakifika ikawa ile sauti imewatangulia. Namna walivyokuwa wapenda masahaba kheri, Kwa ndugu zao. Sasa hii aya iliposhuka, wa akharuna murjauna li amri llah imma yu'adhibuhum wa imma yatuba alayhim, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Na huu ndio katika wale khalatu amalan salihan wa akhara asa Allahu an yatuba alayhim fataba Allahu alayhim, sababu ilikuwa ni kosa amelifanya, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Faqamat ala babi hujratiha, yani Umm Salama. Umm Salama akasimama katika mlango wake, waqalat ya Aba Lubaba abshir faqad taba Allahu alayk, chukua bishara, Allah ashakusamehe yale makosa uliyofanya. Na nyumba za Mtume za sallama zilikuwa milango yake imeshikana na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni kusimama tu pale mlangoni na kusema yeye alikuwa manake yuko ndani msikitini, Allah ameteremsha tauba yako, tayari ushasamehewa. Fathara an-nas liyutliquhu, watu kwa furaha, kila mmoja atakayendi amfungue, kwisha basi, yani urudi kama kawaida, wacha tukusaidie kufungua. Faaba an yutliqahu ahadun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema la, sitaki mtu yoyote nifungue mpaka aje Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema. Falamma marra an-nabi sallallahu alaihi wasallam kharijan ila salati as-subhi atlaqahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka tu pale kwa ajili ya kwenda kuswalisha salati as-subhi akamfungua, ikawa ndiyo tauba yake imekamilika, radhiyallahu anhu arda. Vita hivi Ghazwat Bani Quraidha vilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 5 baada ya hijra, na hisar ambao masahaba waliwazunguka Banu Quraidha ilikaa 25 laila, siku 25, takriban mwezi mzima waliwazunguka Mayahudi. وأنزل الله تعالى في غزوة الأحزاب وبني قريظة آيات من سورة الأحزاب. Allah akateremsha aya katika sura al-Ahzab zinazozungumzia tukio hili la vita dhidi ya Bani Quraidha. Na ukisoma sura al-Ahzab mwanzo utapata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa kifupi yale matukio yaliyojiri katika vita vya Ahzab na hivi vita pia vya Bani Quraidha amezungumza katika suratu al-Ahzab. Na hapa ndiyo tumalizia kuzungumzia Ghazwat Bani Quraidha biidhnillah ta'ala. Tukija tena tutaanza sasa kuzungumzia an-nashat al-askari baada hadhihi al-ghazwa. Tumetaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Ahzab akasema kuwa kuanzia leo hakuna tena kafiri atakuja kutuvamia hapa. Sasa iliyobaki ni sisi kuanza kuwavamia wao. Sasa tutaona wale waliovamiwa walivamiwa vipi biidhnillahi ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.